Habari mtazamaji wa Msasa Media popote pale ulipo, karibu sana kwenye Msasa, na hii ni sehemu ambayo tunakupa mambo mazuri, mambo tofauti tofauti kutoka pande zote za dunia. Na leo hii bwana, tunakuletea kitu kizuri sana kuhusiana na SGR. Hii ni treni mpya ya kasi, tunasema treni ambayo inatumia umeme, ambayo hatimaye hii leo inaanza safari rasmi ikiwa ni mwezi Juni na tarehe ikiwa ni 14. Sasa safari leo ndio inaanza kwa watu wote. Yalikuwa ni majaribio yamefanyika, mambo yamekwenda safi kabisa. Sasa ni ule wasaa ambao kila mwananchi anapata nafasi ya kwenda kutumia usafiri huu kwa sababu rasmi umeanza kufanya kazi. Na hapa ni katika eneo la Tanzanite. Hii ni station ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam na ndipo safari inapoanzia. Yes, kwa mara ya kwanza safari inakwenda Morogoro na treni itakuwa inatoka hapa. Sasa tutakupa tour maalum uweze kujionea station ilivyo, lakini pia siku hii ya kwanza namna ambavyo watu wamewasili hapa, taratibu zinavyokwenda na kila kitu kinavyokuwa. Utapata mambo mengi mazuri. Mimi nakwambia tu kana sisi ili usiweze kupitwa na chochote. Nilichokipenda kwanza, nimefika tu nimekaribishwa na speaker ambayo inazungumza kutoa taarifa mbalimbali hapa hapa nje, unaelezewa vitu tofauti tofauti bwana. Kwa hiyo mambo safi kabisa. Kwa hiyo kuna sauti ambayo inakupa maelekezo ukishafika hapa, na unaweza ukaingia ndani kwa ajili ya kuanza safari zako na kuanza mambo yako ambayo yamekuleta hapa. Sasa twende ndani tuanze tour yetu maalum kabisa. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera na Soro Tanzania. Hii ni Msasa Media. Twenzetu kwenye SGR kuona nini ambacho kinaendelea. Treni ya umeme imeanza kazi rasmi. Twende ukaone mambo yalivyo. Baada ya kuingia ndani, unaanza katika eneo la taarifa ama information. Kwa hiyo kuna taarifa mbalimbali ambazo utahitaji kuzipata, ni sehemu hii hapa ambayo utaulizia. Na nimependa hapa kuna bonge moja la picha, picha nzuri sana. Hii ni picha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ni ile treni ya zamani. Kwa hiyo kitambo sana kipindi hicho. Kwa hiyo wamedesign picha hii inakukaribisha hapa katika station hii hapa ya Tanzanite Dar es Salaam Tanzania. Na baada ya hapo sasa kuna sehemu ya checking kwa ajili ya kucheki usalama na vitu vyote, kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Unapita hapa kwa ajili ya checking, ukishapita checking then vitu vingine vinaweza kuendelea. Twende tukaone. Mtazamaji, baada ya checking tunafika sasa ndani na unaona hapa ni eneo kubwa sana, maelekezo ni mengi sana. Na hapa tunaona ni maeneo ya kukata tiketi. Naona bado hajaanza kutumika kwa hapa, lakini hapa ndio maeneo ambayo unaweza kukata tiketi zako na kuhakikisha kwamba unaweza kupanda. Kwa sasa hivi maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kukata tiketi ni maeneo ya juu. Sasa tunatoka hapa tunaelekea juu sasa. Of course naona pale kuna maelekezo mbalimbali, jukwaa la reli ya kawaida, hifadhi ya mizigo, msalani, lifti, lakini pia ofisi ya uhamiaji. Kwa hiyo ofisi mbalimbali zinapatikana hapa. Sasa kuna option mbili ambazo unaweza ukazipata hapa za kupanda juu huko ambako ndiko sehemu ambapo unaweza kupanda treni. Kuna sehemu hii ya kwanza, lift ya ngazi. Umeona kama unavyoona hapo, hiyo ni lift ya ngazi. Kwa hiyo ukiamua kutumia lift ya ngazi ama lifti ya kawaida. Ukishindwa hapa kwenye ngazi, wengine huwa ni changamoto kupanda kidogo ngazi. Kwa hiyo ili usiweze kupata shida, unaweza ukasema hapana, nitatumia lifti. Yes, kwa haraka haraka tu nitatumia lifti. Lakini kabla hujakwenda kwenye lifti, hapa kuna toilet ama msalani. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema hebu tuweze kuona msala jinsi ulivyo. Msalani jinsi kulivyo. Of course ni kuzuri sana kama ambavyo unajionea. Nimeingia hapa ili tuweze kupata uhalisia. Je, kweli? Yes. Hapa ni choo cha kina dada na hapa ni sehemu ya kina kaka. Hebu tuingie tuone jinsi kulivyo. Bwana, mazingira ni mazuri sana sana sana. Kwa hiyo hata unapokwenda kupata haja, basi kila kitu kinakuwa safi kabisa. Kama unavyojionea mazingira ni mazuri, kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Sehemu za kisasa kabisa ambazo unaweza kupata haja na kuna huduma tofauti tofauti. Usafi ni wa hali ya juu kama ambavyo unajionea. Yes, nimefurahia sana. Yes, kwa ukitoka hapo utasafisha mikono yako na kadhalika. Tunaendelea na hatua yetu. Baada ya kutoka sehemu ya choo ama msalani, of course tunakutana na maelekezo sasa hapa yanakuelekeza kwamba kuna migahawa, kuna jukwaa la SGR, maduka pamoja na jukwaa la MGR, ndio huko juu tunakokwenda. Yes, hebu tupande sasa. Yes, tupande kwa ajili ya kuweza Kuingia huko ndani kuona mambo yanavyokwenda. Yes, tunasubiri lift iweze kufunguka hapa. Na mtazamaji, kama unavyoona tumetoka kwenye lifti, sasa tunaelekea sehemu ya kupanda. Tayari watu ni wengi sana, na kama tulivyokuwa tumekuambia kwamba eneo hili ndilo ambalo lina sehemu mbalimbali. Juu kuna migahawa, lakini pia kuna maduka, na hapa sasa ndo sehemu ya kwenda kupanda treni. Umeona jukwaa la reli ya kiwango cha watu wa kawaida, ndo tunakwenda sasa kupanda, ndo tunaelekea sasa kupanda train. Tuwai tukimbizane na muda. Yes, siku nyingine tutakuja kuangalia kwa uzuri zaidi na kureview kwa vizuri zaidi, lakini sasa hivi tuwahi kwenda kupanda treni. Na hatimaye tumefika sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kupanda treni. Kama unavyoshuhudia watu mbalimbali wameshafika hapa na sasa hivi wanaingia kwenye treni. Watu ni wengi, siku ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kufanya. Kwa hiyo sasa hili ndio daraja linalokutoa kutoka kwenye station, na kutoka hapa kwenye station unaweza ukaingia sasa katika eneo la kwenda kupanda treni. Kwa hiyo tutakwenda kujionea namna safari inavyokwenda, na mambo ni safi kabisa. Muda unakaribia watu kwa ajili ya kupanda treni na kuanza safari ya kwenda maeneo mbalimbali ambayo wanasafiri kwenda. Kwa hiyo tunashuhudia namna ambavyo mambo yako safi kabisa, watu ni wengi kama unavyoshuhudia. Yes, yeah. Kwa kutoka station sasa hapa ndo sehemu maalum ya kuingia kwenye train, na utaona namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini watu wengi sana wamejitokeza siku ya kwanza leo ya kwanza safari hii ya SGR. Mambo ni mazuri kweli kweli, utashuhudia vitu vingi sana vikubwa. Kana sisi ili uweze kuona mambo namna ambavyo yatakuwa yanakwenda. Tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Morogoro, na kote huko utakuwa unajionea safari ama tour hii nzuri kabisa ambayo Msasa Media tumeamua kukuonyesha katika siku hii hapa ya leo. Kana sisi muda si mrefu naingia kwenye train na nitakuonyesha kila kitu mambo yanavyokwenda safi. Na hatimaye ukifika hapa kuna speaker pia ambazo zinakupa maelekezo kwamba kama muda umekaribia, unaambiwa muda umekaribia, sasa ingia. Na sasa hivi tayari tumeambiwa muda umekaribia, na hapa ndio behewa maalum ambalo utakwenda kuingia kwa ajili ya kuanza safari. Na unaona mhudumu amekaa hapo kwa ajili ya kukaribisha kwa uzuri kabisa uweze kuingia kwa ajili ya kuanza safari hii maalum kabisa. Mambo ni mazuri, utashuhudia vitu vingi sana. Wacha tuone namna ambavyo itakwenda. Yes. Dada, habari yako? Mambo safi? Bila shaka huduma nzuri sana. Yes. Umeingia ndani? Yes. Na watu mbalimbali wanaendelea kuingia kwa ajili ya kushuhudia tour hii maalum kabisa ya train hii ya kisasa. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ambayo unakaribishwa vizuri sana. Yes. Of course kuna sehemu ya kunawa hapo. Vitu ni vingi vipya vipya. Najua watu wengi hatujawahi kushuhudia treni za kisasa. Mambo kama haya tunaona tu kwenye nchi za wenzetu, lakini sasa mambo haya unashuhudia hapa Tanzania. Mtazamaji, na hatimaye tumeingia ndani ya treni hii ya SGR, na hapa safari inakwenda kuanza rasmi. Niko na begi langu. Yes, of course. Usije ukahangaika begi kwamba utakaa nalo kwenye siti, hapana. Kuna sehemu za kuweka mabegi, so unaweka begi lako sehemu kama hiyo, na baada ya hapo sasa tayari kwa ajili ya kuanza safari. Kwa hiyo ni safari ambayo inatoka hapa Dar es Salaam na kwenda Morogoro. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi sana. Siti yangu nimeshaipata na kila kitu kinakwenda safi kabisa. Yes, naweza kapita tu, na hii ndio siti ambayo mimi nitakaa. Of course ni siti ambazo ziko comfortable sana, ziko vizuri, lakini pia unaweza ukajiachia unavyotaka. Napenda pia kuna sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza ukaziangalia hapa. Yes, kwenye siti. Yes, ukitazama hii siti kwa mfano hapa kuna sehemu hii ya kuweka chakula, kuna hii stendi ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweka chakula. Kwa ukifungua hivi hapa ndio sehemu ambayo unaweza kuweka chakula chako kwa ajili ya kula utakapofika muda wa kula. Yes, kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia kuna sehemu ambayo unaweza kuweka vitu vidogo vidogo hapa, kama simu na nini. Yes, lakini pia of course kuna sehemu ambayo unaweza ukaweka miguu yako ukiwa comfortable kama hichi kidude hapa chini, kwa kikishusha, yes, kwa ajili ya kuweka miguu yako ta ta, mambo yanakuwa safi kabisa na unaweza ukawa comfortable zaidi ya vile ambavyo unataka. So seat iko comfortable vizuri sana, na sasa hivi ndo safari ya kwanza kwa kujumuisha watu wote. Yani ile safari rasmi sasa ilikuwa ni majaribio, na sasa hivi ndo tumeanza safari rasmi, tunaelekea Morogoro. Tutakupitisha pia kwenye tour na tutaweza kuambiwa mambo mengi sana ambayo yanapatikana ndani ya train hii. Kuwa na mimi uendelee kuenjoy zaidi.
Bwana, hatua yangu ndani ya treni ya SGR inaendelea. Yes, of course, na hapa na kwenda eneo ambalo ni kwa ajili ya toilet. Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Bwana, wewe una deal na nini hapa ndani?
Bana, mimi kwanza natokea kampuni ya Service Hub. Tuna deal na usafi katika vyoo hasa, yes.
Okay. Sasa kwa hili eneo ndo la choo.
Ya ile eneo ni la choo. Ukiangalia kila behewa lina vyoo viwili upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia usafi. Yes, katika maeneo haya.
Treni hii kwa ujumla, yes, of course nyie mmekuwa mkifanya kazi kwa mna nini? Vitu gani hasa ambavyo watu wanapofika hapa wanatakiwa kuvizingatia wanapokwenda msalani?
Kwa kweli kwa sababu treni lenyewe ni la kasi, sawa? Kwa hiyo inabidi kuzingatia kushika sehemu ukiwa unatembea. Ehe, maana treni iko kasi kidogo unaweza ukasheki katika namna moja au nyingine. Yes.
Lazima wazingatie usafi ndani ya
Na usafi pia katika vyoo.
kila kitu vipi?
Maji kila kitu yapo, kwa hiyo ni wewe tu matumizi yako ya choo, na tunasisitiza pia matumizi mazuri.
Sasa kuna hichi kitu nimekiona hapa ni kwa ajili ya nini?
Hichi ni kwa ajili ya kunawa. Yes. Kunawa, lakini pia unaweza kupata maji kwa ajili ya kunywa.
Na hii sehemu ni kuhifadhi mizigo tu, mtu anaweza kaweka mizigo yake. Okay, shukrani sana. Haya, mtazamaji, kwa hiyo kama unavyoona naendelea na hapa sasa ndo naelekea kwenye eneo la choo. Yes. Bwana, train iko kasi, kwa hiyo lazima kuwa na umakini kidogo kushikilia usije ukaanguka. Yes, kwa hiyo ndo tunasogea hivyo katika eneo la choo, na kama unavyoshuhudia hapa ndo sehemu ya choo. Kwa hiyo kuna mlango huu. Yes, of course. Hichi ndio choo. Na yes. Hapa ndio sehemu ya kupata huduma ya choo. Kama unavyoona ni choo kiko safi vizuri. Yes, kuna toilet paper hapo. Yes, kwa mambo safi kabisa. Kuna koki ya maji hii ambayo utaitumia hapa. Yes. Lakini pia ukiingia ndani hapa kuna sehemu ya kunawa kama unavyoshuhudia hapo. Yes, sehemu ya kunawa. Sehemu ya kunawa. Yes, kuna sabuni hapo kwa ajili ya kuosha. Yes, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Yes, ukihitaji toilet pia kuna toilet box, mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo ni safi yani la sana. Kwa hiyo ukitoka msalani unafunga mlango wako taratibu, kisha unaendelea na mambo mengine ndani ya treni hii. Wacha tuendelee kuzunguka ndani ya treni tuweze kuona jinsi ilivyo na vitu vinavyokwenda. Sasa hivi kasi ni kubwa. Yes, mwendo umeongezeka kuweza kulinganisha na ilivyokuwa mwanzo. Bwana, hatua ndani ya treni hii mpya ya SGR inaendelea, na hapa tumefika sehemu ambayo kuna meza maalum. So kama mtu labda unasafiri na una kazi zako, pengine una kompyuta yako, unaweza ukaweka hapa laptop yako ukaendelea kufanya kazi zako kama kawaida, na safari ikaendelea bila mashaka yote. Kuna sehemu ambazo kuna viti ambavyo ni kawaida, lakini sasa kuna sehemu ili maalum ambayo pia kuna meza hii nzuri kabisa ambayo unaweza kufanya kazi zako kama uko safari na nini, ukawa comfortable kabisa na watu wanaendelea kufurahia kama hivi. Bwana kaka, habari yako?
Safi kaka.
Naona una enjoy safari, vipi, unajisikiaje?
Niko burudani, amani kabisa.
Kwa mara ya kwanza safari imeanza na watu kama hivi, unaonaje huduma kwa ujumla?
Huduma imekaa vizuri, hakuna changamoto yoyote, iko vizuri.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa mapinduzi yanakwenda kufanyika kupitia usafiri huu.
Kama kawaida, uhakika yani.
Kazi kubwa imefanywa na serikali.
Ndio, tunamshukuru mama amejitahidi kwa sehemu, iko vizuri. Hakuna changamoto.
Endelea kufurahia safari.
Haina shida.
Kwa hiyo ndo hivyo, wacha tuendelee kuzunguka na kuona mambo mengi zaidi ambayo yapo ndani ya treni hii, tukiendelea kufanya tour safi kabisa, watu wakipata self, watu wakifurahia na kuenjoy zaidi ndani ya treni hii. Tour inaendelea ndani ya treni hii ya kasi ya SGR. Yes, standard gauge, mambo mazuri kabisa. Na hapa of course ni eneo ambalo unatoka behewa moja kwenda behewa jingine, lakini katikati ndo kuna sehemu ya vyoo, yes, ama msalani. Yes, sasa moja kati ya vitu ambavyo nimefurahia pia ni kwamba hapa kuna mlango ambao ni automatic. Yani ukibonyeza tu hapa hivi mlango huu unafunguka, then unapita na kuendelea na mambo yako. Kama unaenda behewa lingine la upande mwingine unaweza ukaendelea kabisa. Na hapa mlango umefunguka, huu ni mlango wa kushuka sasa, na hapa tumefika kwenye moja kati ya vituo. So ukitaka kushuka sasa unashuka zako, unaendelea na mambo yako mengine, ama kama unakuwa umefika sasa kwenye eneo lako, ndo hivyo. Kwa hiyo ni station hii hapa, tumewasili hapa, mambo yanakuwa safi kabisa. Na mimi naendelea kupatua ndani ya treni hii. Tulianzia station, tumeingia ndani, tunaendelea kufurahia mambo mazuri kabisa. Endelea kuambatana nami, uendelee kuenjoy. Of course ni alfajiri fulani hivi, mida ya saa 12, kumeanza kukucha kucha, kajua kanatoka kwa mbali na hatua inaendelea. Of course tupo ndani ya train hii ya Standard Gauge SGR, na kama unavyoona hapa sasa hivi tayari tumeanza kukikamata kipolipoli, tumeshaimaliza Pugu. Of course tunaanza kutafuta tafuta mkoa wa Morogoro, so bado tuko kama mkoa fulani wa Pwani, na kama unavyoona huku, yes, ni misitu na ndivyo kasi ambavyo inakwenda huku nyuma yangu. Yes, kama unashuhudia background hiyo ni ya poli poli kidogo, tayari tuko polini, so safari ndo inaendelea, endelea kupatua na kuzungusha uweze kujionea vizuri kabisa humu ndani kuna nini, ili siku wewe unapokuja kusafiri kwa kutumia usafiri huu basi haupati tabu, mambo yanakuwa safi kabisa. Vitu vingi umeendelea kuviona na vingi utaendelea kuviona. Wacha tuendelee kupiga hatua yetu ndani ya treni hii hapa ya SGR Standard Gauge. Mambo mazuri kabisa yamefanywa na serikali yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi kweli kweli, mambo mazuri. Twende tuone. Bwana, safari inaendelea, naendelea kupa hatua nzuri kabisa ndani ya treni hii ya SGR. Of course sasa hivi tuko maeneo fulani hivi, yes, bado sijapata hasa ni maeneo gani, lakini safari inaendelea. Sasa kuna kitu ambacho pia nimeki experience ndani ya treni hii. Of course tunafahamu wakati mwingine ukiwa safarini jua huwa linatokea hasa majira ya mchana. Sasa hivi ni asubuhi na ndio maana hauoni jua, lakini kuna mida ikifika mchana mchana pale jua linakuwa kali sana, so inaweza kawa ni tabu kidogo. So kuna kitu hapa kinaitwa pull the blind and shade of the sunlight. So kuna kama pazia fulani hivi tunasema, of course unalishusha hivi, mambo yanakuwa safi, kwa hiyo jua halikupati. So ukiona jua limeishia, of course unalipandisha tu hapa, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Haya madirisha hayafunguki kwa sababu tayari humu ndani kuna AC ya kutosha, yani hali ya hewa ni nzuri kabisa, so hakuna haja ya kufungua madirisha na nini, hapana. So nikifika tu muda wa jua unashusha zako, mambo yanakuwa safi kabisa. Tour inaendelea ndani ya treni SGR. Msasa Media tunakupa mambo matamu kabisa. Wacha tuendelee kuona vitu vilivyomo ndani ya treni hii. Safari yetu tour inaendelea ndani ya Standard Gauge, treni ya kisasa kabisa hii hapa. Na hapa tuko na mtaalam kutoka katika shirika la reli. Mr. habari yako bwana?
Safi, kwema mzee.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Nyemo Mhagala.
Sawa sawa. Tuendelea na safari yetu. Of course kuna vitu vichache kidogo vya kiufundi tukasema lazima tupate mtaalam kidogo aweze kutuambia. Tumeona pale kuna emergency hammer to break window. Kitu ambacho kinamaanisha nini? Unaweza kutuonyesha hapo? Yes.
Yeah, emergency hammer to break window ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kuvunjia vioo ambavyo vipo kwa ajili ya emergency, kama ikitokea dharura yoyote ambayo itahitaji mtu kutumia kutoka nje ya behewa pasipo kutumia mlango kwa emergency yoyote, ina maana atatumia ile hama kwa kuvunja dirisha, ambacho kila kioo cha kila mwanzo wa behewa na mwisho wa behewa kuna alama nyekundu na nyeusi fulani. Kwa hiyo utachukua ile hama then utagonga kwenye ile alama nyekundu, kioo kita click. Baada ya kuclick utapata nafasi ya kukipush ili kianguke, upate nafasi ya kuescape kutoka nje, ya kujiokoa na hiyo emergency ambayo itakuwa imetokea.
Na ili mtu aweze kutoka lazima treni iwe imesimama maana yake.
Ya, lazima treni iwe imesimama yani ili kwa usalama zaidi, maana unaweza ukasema una emergency iliyotokea kwamba utai escape kwa kuruka dirishani. Huwezi ukajua mwendo labda na pale unapoenda kutua kuna kitu gani cha hatari kwa ajili ya usalama wako. Kwa hiyo muhimu iwe imesimama ili unaweza ukahisi unakimbia hatari, kumbe unaenda kuifuata hatari zaidi. Yeah.
Sawa. Okay, kwa na hapa ndo inatoa maelekezo namna gani ya kukivunja, ndo kama umesema kwenye nyekundu, afu anatanguliza mikono anaweza katoka.
Yeah, anagonga kwenye alama nyekundu then anasukuma kioo then anatoka.
Yeah, okay. Yeah, okay. Yeah, okay. Sawa sawa. Yeah. Hapa nimeona kuna emergency exit route hiyo. Na maana gani?
Yeah.
Hii emergency exit route ina maana inakuonesha bewa letu, kila kitu ambacho kiko kwenye bewa letu sehemu gani inapatikana. Ina maana hapa tuna sehemu ya kwanza inaonyesha escape, ziko sehemu tatu kwa upande mmoja wa bewa. Escape ya kwanza, escape ya pili, escape ya tatu. Ina maana hizi ni sehemu za kutokea za milango mikubwa. Milango mikubwa miwili ya pembeni na mlango mmoja wa katikati wa bewa ambao huu unakuwa katikati ya bewa. Yeah. Alafu pia hapa tuna sehemu ya fire extinguisher, sehemu ya kukaa kifaa cha kuzimia moto. Yeah. Kwa ili ujue kwamba kifaa fulani nakipata wapi, hii inatuonyesha, mchoro huu unatuonyesha kifaa hiko kinapatikana sehemu gani kwenye bewa. Yeah. Tuna sehemu ya emergency hammer ambayo hammer yetu ni ile pale kwa ajili ya ku break vioo. Then upande wa pili pia tuna emergency window, madirisha yetu ya emergency ambao tunatumia ile hama kugongea. Mwanzo wa bewa kushoto na kulia madirisha yapo, na pia mwisho wa bewa kushoto na kulia. Then kama nilivyoelekeza hapo mwanzoni, hizi escape, mlango mkubwa wa kushoto, mlango mkubwa wa kulia na mlango mdogo wa katikati. Yeah. Na huku pia fire extinguisher ziko pande mbili. Kuna upande wa mwanzo wa bewa na upande wa mwisho wa bewa. Kwa sehemu zote zipo zinaonesha. Hii ni mchoro ambao unatuonyesha vifaa vyetu vya emergency vinapatikana sehemu gani. Yeah.
Na milango yetu ni automatic. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukachagua sehemu ya automatic au sehemu ya manual.
Yeah, milango yetu ina sehemu mbili. Unaweza ukatumia kwa manual au kwa automatic. Kwa kama kwa manual ziko hizi option nani ambayo sehemu ya kwanza automatic, sehemu ya pili ni manual. Na maana baada ya kuseti kama kwenye automatic, kama mlango umeseti kwenye automatic, ukibonyeza tu mlango wetu unafunguka. Yeah. Ukishapita mlango unarudi wenyewe, sio mpaka urudishe. Unaona? Yeah. Na hapa kuna alama hizi mbili. Hutakiwi kuweka kukandamiza mkono hapa, wala hutaki kuegemea hiki kioo. Hizi alama zinatonesha. Pia kwenye bewa yetu tuna sehemu turuhusu kuvuta sigara. Hii inaonesha sehemu ya kupitia. Hii inaonesha restroom, sehemu ya maliwato ya ambayo bewa moja lina vyoo viwili, kwa bewa hili na vyoo viwili, choo cha upande wa kushoto na choo cha upande wa kulia. Tuko bewa la mwisho hapa. Kile kule kinachofuata ndo kichwa ambao ni locomotive.
Yaani kuna madereva wangapi?
Kule anayopaleti kwa sasa hivi ni mmoja, lakini kwa kuwa tunaenda safari baadaye anachukua pia mwingine. Yeah, kwa sasa hivi anaopaleti mmoja.
Sawa. Na hii tuko daraja gani hapa tulipo?
Hapa tuko daraja la tatu ambao tunaita economic economy, yeah. Yeah.
Yes. Na hii treni yote kuna sehemu pia ambayo ina hiyo VIP au kwa hii hapa?
Ya VIP ya treni hii tunaita kama business class. Yeah, ambao kwenye economic tunapata 3x2, kwenye business tunapata 2x2. Yeah.
Na kwa hili bewa hiyo 2x2 iko sehemu gani?
2x2 kwa sasa hivi kwa mwelekeo wa Morogoro, 2x2 iko upande wa nyuma kabisa ya treni. Ya kwa mwelekeo wa Morogoro. 2x2 iko nyuma kabisa.
Kwa tukienda kule mwishoni tutakutana naye.
Ya, ukienda mwishoni kabisa utakutana naye. Bewa 2x2 kwenye leki ziko behewa tatu ambao kuna business H, business K na business normal. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo Watanzania wasio na mashaka, mambo yako safi kabisa.
Kabisa kabisa, wasiwe na mashaka, usafiri huu uko salama muda wote. Hakuna usafiri ulioko salama kama usafiri wa reli muda wote. Na kwa sasa tunaenda ki standard gauge, tunaenda kwa mwendo kasi, kwa masaa machache, ruti ya uhakika. Asante sana.
Asante. Kwa sehemu kubwa tumekuonyesha eneo la economy ambapo tuliona utofauti wake, siti zinakuwa nyingi kidogo, lakini hapa ndio sehemu ya business class. Of course, kama ambavyo unaona viti ni viwili, siti yani ni 2 by 2. Hii ndio business class. Mambo yanakuwa mazuri kabisa ndani ya treni ya kisasa. Of course, wacha tuendelee kuona. Tumefika Morogoro, tukaone Morogoro pia kuna nini, mji kasoro bahari. Tumeshatia nanga hapa. Mimi nimefika, wacha nikuonyeshe yale yaliyopo hapa Morogoro ili tuweze kujionea kwa uzuri kabisa. Mambo yanakuwa safi. Mimi ndo nashuka hivyo kwenye treni. Basi mtazamaji, tumewasili Morogoro na kama unavyoona tumeshuka hapa, tunaendelea kuangalia mazingira ya Morogoro. Tuende tukaone pia station ya Morogoro ambavyo inaonekana, au sio? Karibu sana, twende tuone. Tumefika Morogoro na hii ndo station ya Morogoro, na hapa ndo kutoka kwenye treni unaingia kwenye station afu then ndo unatoka sasa kwenda kwenye shughuli zako ambazo zimekuleta Morogoro. Kwa hiyo hapa ndo station ya Morogoro, na kama unavyoona hii ndo sehemu ya abiria kupumzika kwa ambao watakuwa wanataka kwenda kupanda treni, lakini pia kwa wale ambao sasa wameshafika Morogoro watatoka kutoka hapa checking, kisha unakwenda kule, mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hii ndo sehemu ya kupita, lakini pale ndo sehemu ya kukata tiketi kwa wale ambao watakuwa wanatoka hapo kwa ajili ya kwenda sasa kama Dar es Salaam ama watakuwa wanaenda Dodoma. Hiyo ndo sehemu ya tiketi, na kama unavyoona hii ndo station ama muonekano wa station ya Morogoro. Yes, mambo ni hayo. Ni station nzuri sana, pako fresh, panavutia, pasafi, kila kitu kipo vizuri kabisa. So Msasa Media tumekuleta uweze kuona. Lakini pia kama Dar es Salaam ukiingia, kuna sehemu ya msalani, kuna sehemu ya mgahawa, kuna sehemu ya kutoka, lakini pia kuna hifadhi ya mizigo, vitu kama hivi hapo na mambo kama haya hapo. Lakini pia kuna ukumbi wa watu mashuhuri VIP lounge kama ambavyo unaona. So wale watu ambao wanasafiri ambao ni VIP, so hii ndio sehemu yao. Yes, kama unavyoona sehemu ya kisasa kabisa. Yes, luxury kabisa, ukikaa unaona mambo yanakuwa vizuri kabisa. Counter pale. Dai bwana, watu wa VIP kweli wana enjoy pia kwa namna hiyo. Wametengenezewa huduma yao vizuri. Kila ambacho anakilipia basi kinaendana na kila ambacho atakipata. Yes, tunatoka hapa sasa tunakwenda kwenye treni, na nikwambie tu kwamba treni hii ambayo tumekuja nayo, ambayo nimekupitisha maeneo mbalimbali umeyaona, ni treni ambayo inaweza kubeba watu kati ya 600 mpaka 700. Yes, na ina mabehewa 13 kwa ajili ya economy, lakini pia mabehewa matatu yale ya business. Yes, mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo safari ya kurejea Dar es Salaam ndo inaanza, na mimi sasa hivi naingia kwenye economy. Nikitoka hapa nitazunguka, nitaenda pia kwenye business, ili mradi tu nihakikishe kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata. Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatimaye Morogoro imepokea kwa mara ya kwanza safari ya treni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko eneo lako, umejisikiaje kuona treni kwa mara ya kwanza imefika hapa?
Naona jambo kubwa sana sana sana, kama nilivyosema, nimewapa pongezi nyingi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yote, lakini kina Masanja Kadogosa na shirika lote la reli na bodi wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Na hapa leo ulivyoona haya mapokezi hapa Morogoro ni jambo kubwa, lakini pia tumeona ni jambo la mazoea. Matarajio yetu ni kwamba hapo baadaye kidogo tutaona mwitikio mkubwa zaidi wa abiria wengi zaidi wanaokuja hapa kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam, hasa kwa sababu ya kipengele cha kuokoa muda na uwezo wa kwenda Dar es Salaam kufanya kazi yako na kurudi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo yako mambo mengi sana. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nawaambia wenzangu ni kwamba tusitarajie kwamba ni abiria hawa tunagawana na mabasi. Hapana. Usafiri huu utazua watu wengi na utaleta abiria wapya na utaleta biashara mpya. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba Morogoro inaenda kufunguka sana kwa jambo hili. Kuna watu watatoka Iringa huko nini, sasa kwa makusudi kabisa ana time kwamba aje kutoka Iringa Mbeya, badala ya kuingia Dar es Salaam na basi akasema nishuke hapa ili badala ya kuongeza masaa 6 safari niongeze saa 1:30. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo tunatarajia kufungua kwa jambo hili.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hatimaye tumewasili Dar es Salaam tukitokea huko Morogoro. Kama unavyoona abiria ni wengi sana wameshuka hapa, na sisi tumewasili hapa Dar es Salaam. Tena tukaendelea kuona namna ambavyo mambo yalivyo hapa, lakini kikubwa safari imekuwa ni nzuri sana, naamini tu umeifurahia. Tena tukamalizie kidogo kuona kwenye station namna tulivyowasili na uweze kujionea mambo mawili matatu, lakini pia kama unavyoona abiria ndo hivyo wanashuka na wamefurahia kweli kweli safari. Hilo ndo jiji la Dar es Salaam kama unavyoona. Kwa hiyo ni uhakika kwamba kweli tumeshawasili Dar es Salaam, na hiyo ndio Tanzanite Station. Of course ndo sehemu ya kituo ama ambapo watu wanashukia kwa hapa Dar es Salaam, panaitwa station ya Tanzanite. Kwa hiyo tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam tukitokea Morogoro. Yes, tulianzia safari hapa Dar es Salaam, lakini pia tumekuja kumalizia Dar es Salaam. Tulikwenda mpaka Morogoro, tumemaliza Morogoro, tumerejea, na bila shaka umeshuhudia mambo mengi sana. Tutaenda kumalizia kule kuona namna ambavyo mazingira yalivyo kwa ujumla. Lakini hii ndio sehemu ya VIP kwa upande wa Dar es Salaam. So wale watu ambao wanakuwa wamekata tiketi za VIP wanakwenda kupata business class, hii ndio sehemu yao. So watu mashuhuri hapa ndo kwenye sehemu ambayo wanapumzika.
Kisha wakitoka hapo wanaingia kwenye hili gate ambalo ndo exit gate ya kwenda kupanda kwenye treni. Yes, na hao wanaotoka ni abiria ambao wametoka safari ya Morogoro na wanaingia ndani. So kwa hiyo hapa ndo VIP wanasubiri hapa kama wanataka kwenda kupanda treni au kama wametoka kwenye treni wanakuja wanapumzika then kuendelea na masaa ya safari ndo hapa, ama kutoka nje ya station. So kwa watu mashuhuri, lakini huku ni kwa watu wa kawaida. Yes, na hili ndo geti la kutoka. Yes, kwenda nje, ukishawasili ndani ya Dar es Salaam hapa ndo unatoka, na kama unavyoona watu ndo kama hivyo wanatoka. Ukiwa humu ndani, of course mambo yatakuwa ni kisasa sana, na moja kati ya vitu ambavyo utakutana navyo ni pamoja na hii mashine ya kukatisha ticket. Of course iko hapa na kama unavyoona, so mambo ya kiteknolojia kabisa, kidigitali. Yes, hapa unaweza ukaweka pesa yako ya note, ukishaweka hapa then tiketi yako unaipata hapa hapa kupitia sehemu hii hapa. Lakini pia kama unavyojionea hapa ndipo ambapo change yako. Kwa hiyo kama umeweka labda ni 10,000 na nauli ni 5,000, change yako utaichukua hapa. Lakini pia hapa ni sehemu ya sarafu. So kama ni 6,500 then utaweka 500, utaweka hapa ya noti, hapo utakuja kuweka ile 500 ya sarafu, afu utakuwa unapata tiketi yako. So hii ndio mashine ya kuweza kuweka vitu vyako, lakini hapa utaweka kadi ya Tanzanite. So vitu kama hivi hapo tiketi yako utaipata hapa. Kwa hiyo ni kisasa sana, lakini pia manual unaweza ukakata tiketi maeneo yale pale. Unaona watu tayari wanakata tiketi zao hapo kwa ajili ya safari, kitu ambacho ni kizuri sana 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 kwa ajili ya kwenda maeneo mbalimbali kama Morogoro na Dodoma huko. So mambo ndio yako hivyo. Mtazamaji, tour yetu imekwenda vizuri kabisa. Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe, tumeweza kutembelea na kuona kila kitu kilivyokwenda sawa. Pongezi za dhati kabisa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii leo siku ya kwanza alitoa ofa ya bure kabisa wananchi wote kusafiri kwenda Dar mpaka Morogoro pamoja na kurudi. Nasi tumehitimisha hivyo kutoka hapa station ya Tanzanite. Hatuna cha ziada. Hii ni Msasa Media. Mimi ni Godson Mlinyi, nyuma ya kamera alikuwa na Solo Tanzania. Asante. Bye bye mpaka wakati mwingine.